Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa msichana wa kazi mwenye sura ya jini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Basi nakumbuka ilikuwa usiku wa siku hiyo hiyo. Watoto wangu wote na Isha walishaingia vyumbani kulala. Lakini mimi nilikuwa sebleni nikitazama taarifa ya habari kwenye runinga. Kuna wakati nilikuwa naanza kusinzia kwa mbali, lakini nikawa najilazimisha kuendelea kuangalia TV. Ghafla kwenye skrini nikamwona Isha akiwa anafua nguo. Nikafumbua macho kwa haraka na kuitumbulia macho screen, lakini nikaendelea kuona taarifa ya habari ikiendelea. Kwa mshtuko nilisimama nikajiuliza nilichoona ni sahihi au mawazo yangu tu. Nilisimama miguu ikiwa inatetemeka. Hofu ilinijaa moyoni, nikaogopa hata kuendelea kuwepo sebleni peke yangu. Lakini moyoni nikasema mimi ndiyo mama mwenye nyumba. Sasa nikiogopa nani atakuwa jasiri na kulinda wenzake? Kwa kuwaza hivyo nilijikuta na kwenda chumbani kwa Isha, nikamwamsha na kumuuliza kama siku hiyo alifua. Jibu alilonipa lilizidi kunishtua. Alisema ndiyo mama, nilifua kule uani. Nikamuuliza ulivaa nguo gani, akasema ulizoniona nazo. Unasemaje wewe Isha? Nilikuona nazo wapi? Nilimuuliza kwa kumchachamalia, yani ilionyesha wazi kuwa Isha alijua kila kitu kwamba nilimuona kwenye runinga. Isha akawa kama ameishtuka vile. Yani akawa amejitambua kwamba alichonijibu hakikuwa sawasawa au aliharibu. Akasema nilivaa gauni jekundu mama, kwani vipi? Na ndilo ambalo nilimwona nalo kwenye skrini ya runinga. Nilimuuliza kama wakati anafua kuna watu wa TV walikuja kumpiga picha pale nyumbani. Maana mazingira yalikuwa ya nyumbani kwangu. Akashtuka sana kwa swali langu hilo, licha ya kwamba alikataa katakata kupigwa picha nyumbani. Mbona nimekuona kwenye TV sasa hivi Isha? Usinidanganye Isha, niliamua kumfungukia. Mama, hakuna. Kama walikuja kunipiga picha labda mimi sikuwaona. Labda walinipiga picha kiwizi. Alijibu huku akionyesha dalili ya kutaka kucheka. Nilirudi sebleni nikazima taa, nikazima TV. Nikaenda chumbani kwangu kulala. Lakini kabla ya kupanda kitandani nilisali kwanza. Nikamwomba Mungu aniepushe na mabalaa ya usiku. Kisha niliingia ndani ya chandarua kulala, nikaanza kuusaka usingizi. Lakini kabla sijalala kabisa nikasikia sauti za watu wakizungumza na kucheka sebleni. Chumba changu kilipakana na sebule, kwa hiyo niliamka. Nikaenda kusimama mlangoni nikiwa sijaufungua. Niliangalia sebleni kupitia kwenye nafasi ya mbao za mlango. Sikuona kitu na masofa yalikuwa yenyewe tu. Niliporudi kulala nikasikia tena kicheko na maneno maneno ya chini kwa chini, nikaenda kuangalia tena, sikuona kitu. Nikafungua mlango na kutoka sebleni kwa haraka ili kama kuna watu ni wawahi kuwaona kabla hawajapotea. Lakini sikumwona mtu. Nilikwenda kumwamsha mwanangu Ana, nikamwambia aje sebleni tuongee. Nilikaa kumsubiri, alipotokea nikamweleza nilichosikia pale sebleni na kule kumwona Isha kwenye runinga akifua nguo. Lakini mwanangu akaniambia labda ni hisia zangu tu na akanitaka tuombe tena kabla ya kulala. Nilimwambia tuombe wote pale pale sebleni. Nikainama na kuanza kuomba kwa sauti kiasi cha dakika 3 hivi. Nilipokuja kufumbua macho sikumwona Ana, hakuwepo pale.
Nikajiuliza ina maana amekwenda kulala wakati yeye ndiye aliyetoa wazo la kusali tena kabla ya kulala. Nilikwenda chumbani kwake nikamkuta ameshapanda kitandani na amelala usingizi wa fofofo, hajui lolote. Nilishangaa lakini nikamwacha na kurudi chumbani kwangu. Nililala mpaka asubuhi. Sikukutana na kimbembe chochote kile. Asubuhi kulikucha, nilimshukuru Mungu wangu kwa kunilaza salama na kuniamsha salama. Mimi nilipotoka kitandani na kutoka nje, nilimkuta Isha ameshaamka anafanya usafi uani. Alinisalimia lakini bila kuniangalia usoni, na mimi sikumuitikia ili nione atafanya nini. Niliamini angeweza kurudia salamu. Isha aliendelea na usafi, nikarudi sebleni. Mara Ana alitoka chumbani kwake na kuja kunisalimia kabla hajaenda uani. Sikujibu shikamo yake zaidi ya kumshutumu kwamba ni kwa nini jana aliniacha nasali peke yangu, yeye akaenda kulala. Ana, ulikuwa na maana gani jana usiku ukasema tusali wote alafu wewe ukaondoka kimya kimya kwenda kulala? Nilimuuliza hivyo binti yangu. Cha ajabu Ana alishtuka sana na kuniuliza ni wakati gani mimi nilisali na wapi. Swali lake likanifanya nifikirie mara mbili mbili. Nilimuuliza ina maana wewe Ana nilipokuamsha usiku jana nikakwambia kilichotokea sebleni umesahau? Akasema mama, mbona hujaniamsha na wala hujazungumza na mimi usiku kitu chochote? Akaniuliza tena, kwani mama kulitokea nini jana usiku? Nilimwambia basi nitakwambia siku nyingine. Lakini moyoni nilijiuliza inawezekana Ana alisahau kwamba alikuwa na usingizi mzito. Sasa nikachukulia uzoefu kwamba mwanangu Ana sio mtu wa hivyo. Huwezi kumwamsha akatoka kitandani na kukaa sebleni halafu kesho yake akawa amesahau eti akumbuki chochote. Hakuwa hivyo Ana. Ni mwanangu mimi, kwa hiyo nilimjua vilivyo. Baadaye niligeuza shingo kidogo tu. Hata sijui ilikuwaje nikachungulia uani. Nilimwona Isha amesimama pembeni ya mlango wa uani kuingilia ndani. Alikuwa anasikiliza mazungumzo yangu na Ana kuhusu jana usiku, nikamwita. Alikuja kwa adabu zote akiwa amefumbata mikono. Nikamuuliza mbona umeganda pale mlangoni, unasikiliza nini? Akajibu mazungumzo yako na mwanao Ana, au ulikuwa uongei na yeye? Nilimuuliza kwa nini ufuatilie mazungumzo yetu kama umetumwa? Akasema hakuna kitu mama, akaondoka zake. Kusema ukweli, msichana wangu Isha alinipa wakati mgumu sana. Kwamba ni muamini kama wasichana wengine wa kazi au la. Maana nilianza kukubali kuwa tangu alipoanza kufanya kazi nyumbani kwangu, mambo mengi sana yalikuwa yakienda mrama. Maajabu mengi, vituko vingi, mauzauza kibao. Ili mradi mambo hayakuwa mazuri kama zamani kabla hajaja yeye. Yale mambo ambayo zamani yalitakiwa kufanikiwa yakawa yafanikiwi. Yale mambo ambayo yalikuwa yapangike yakagoma kabisa kupangika. Hapa niseme kidogo tu kwamba wapo watu wa sampuli hii hata kwenye ndoa. Unajikuta unapata mwenza ambaye anakimbiza riziki zote za zamani. Hata kama ulikuwa na biashara, unashangaa kila siku inafilisika. Inakwenda chini badala ya kupanda juu. Naweza kusema kuwa baada ya siku hiyo zilikatika kama siku 7 bila kusikia au kuona tukio lolote la ajabu ndani ya nyumba yangu. Siku hiyo sasa nakumbuka ilikuwa saa 11 jioni. Nilimtuma Isha dukani kuninunulia mafuta ya kula ya galoni kubwa, yani ya lita 5. Baada ya kumwambia nataka nimtume mafuta, niliingia chumbani kuchukua pesa. Nilipotoka sikumkuta. Nilimuuliza binti yangu Ana kwa nini Isha ameondoka kwenda dukani wakati sijampa pesa. Akasema mama, hata mimi sijui. Lakini wakati anaondoka nilimsikia akikulaumu kwamba umemwagiza dukani lakini hujampa pesa.
Ana alisema alimuuliza Isha, kama hujapewa pesa ni kwa nini unaondoka sasa? Hakumjibu. Basi mimi niliamini kuwa Isha hakwenda dukani bali alikuwa kwenye kazi zake nyingine za ndani. Na baada ya dakika kama 10 hivi, alirudi akiwa amebeba mafuta galoni moja la lita 5. Nikajua kwa vyovyote vile kule dukani alisema ametumwa na mimi, kwani kuna duka muuzaji ananifahamu. Lakini nilipata tabu kukubaliana na mawazo yangu hayo kwa sababu sikuwahi kumtambulisha Isha kwa yule muuza duka hata siku moja. Lakini pia ni duka moja tu kati ya matatu ambayo yapo pamoja, ndiyo huwa muuzaji wake ananifahamu na ninaweza kuchukua vitu kwake bila pesa mbele. Lakini pia sijawahi kumtuma mtu kwenye duka lile hadi niende mwenyewe, hata binti yangu Ana. Kwa sababu hiyo yule mwenye duka hakuwa akinijua mimi ni mama nani, wala naishi nyumba gani zaidi ya kuniona dukani kwake. Basi Isha alinionyesha yale mafuta ya kula, nikamuuliza, umepewaje sasa? Akajibu, nilimwambia mtu wa dukani kwamba anipe haya mafuta, wewe utampelekea pesa baadaye. Akakubali. Wewe Isha, unamjua huyo mtu wa dukani? Simjui. Nilimwambia tu, akakubali mara moja. Nilimchukua Isha kwenda naye kwenye hilo duka ambapo tulimkuta muuzaji amekaa nje. Ni duka ambalo sijawahi kununua kitu hata siku moja. Nilimuuliza kama kweli amemkopesha mafuta msichana wangu wa kazi, akakataa katakata, tena akasema, kwanza simjui huyu na ndio siku yangu ya kwanza kumuona. Wewe mwenyewe na kuonaga tu kipita, wala sijui unakaa wapi. Nilimbana Isha aseme ukweli, lakini akawa anaumauma maneno yasiyojulikana wala kueleweka. Yule muuza duka akampora yale mafuta Isha na kuangalia kwa makini maandishi kwenye lebo, akasema, mimi sijawahi kuuza mafuta haya dukani kwangu na wala sijawahi kuyaona machoni pangu hata siku moja. Ndio leo nayaona. Pia muuza duka alishangazwa kuona mafuta yale yalitengenezwa mwaka 2020 na yataisha muda wake mwaka 2050. Ilibidi na mimi niyasome sasa, kwani nayajua mafuta. Yaliandikwa XXV. Manufactured mwaka 2020. State of UCA, COUSA. Kwanza nilishtuka nikamwambia, Isha, usiposema ukweli kuhusu wapi ulipoyatoa haya mafuta leo leo nitakuua. Kwanza aliachia tabasamu kisha alisema, mama, nilichokuambia ni kweli na mimi namshangaa huyu muuzaji kwa nini anakataa sijachukua kwake. Hivi kuna mfanyabiashara anaweza kukataa pesa yake? Yaani uchukue mafuta hapa kwa mkono halafu nimekuja kulipa akatae? Umeona wapi wewe? Nilimuuliza swali. Isha alinyamaza akiwa amejiinamia tu. Niliwaza sana ni mafuta kweli au ni kitu kingine. Japo sijawahi kuyaona popote, lakini sasa nilijiuliza, Isha aliyatoa wapi? Niliwaza hata siku alipoleta ule mkate. Basi tulikwenda kwenye maduka mengine mawili, wote waligoma kumkopesha Isha mafuta. Hata kwenye lile duka langu mbaya zaidi, na wao wakasema hawajawahi kuyaona yale mafuta, labda kama ni toleo jipya. Basi tulirudi nyumbani, nikamwambia Isha ayaweke yale mafuta jikoni na asiyatumie, nikiwa naendelea kutafakari kwanza. Niliingia chumbani nikasaliwe kumomba Mungu anionyeshe Isha ni nani, kwani mambo yake hayakuwa ya kawaida, lakini kama ya kawaida. Hata kule kuachia tabasamu pale nilipomtishia kumuua asiposema alikotolea mafuta. Nilikuja kugundua baadaye kuwa alinidharau kwa kauli ile kwa sababu alijua mimi sikuwa na uwezo wa kumuua, ila yeye ndiye aliyekuwa na uwezo huo.
Usiku tulilala, ilipofika saa 7 usiku nilishtuka. Lakini kama nilishtuliwa na mtu. Niliangaza macho huku na kule. Sikuona mtu wala kitu. Nikatoka kitandani na kwenda sebleni, nikakuta taa inawaka. TV iko wazi wakati mimi mwenyewe ndio niliyezima TV na taa hiyo. Lakini jambo moja lilinishangaza sana. Kochi kubwa lilikuwa likitutumuka kuashiria kwamba lilitoka kukaliwa muda huo huo. Kwamba sasa aliyelikalia aliondoka ndio linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Niliogopa sana. Nikaangalia hata remote haikuwa pale nilipoiacha mimi. Remote huwa naiweka juu ya TV, lakini muda huo niliikuta kwenye meza. Maana yake ni kwamba aliyeitumia aliweka hapo baada ya kusimama na kuondoka. Basi nilisimama nikajiuliza, inawezekana alikaa nani? Ana mwanangu hana tabia ya kukaa sebleni kuangalia TV. Mara zote akiwa hana kazi anakuwa na kuwa chumbani kwake akijisomea. Ina maana ni Isha. Hivyo ndivyo nilivyowaza, lakini aliwezaje kuangalia TV muda ule? Akili ikaniambia niende kwenye simu ambayo huwa nailaza kwenye chaja usiku kucha pale sebleni. Nilikuta simu imewashwa, lakini pia ilikuwa imetoka kutumika na ina message. Lakini message hiyo ilikuwa ndani ya kiboksi chenye jina Slum. Hicho nacho kilinishangaza sana, kwani simu yangu ina lock au password. Mtu akishaiwasha lazima atoe lock kuingia kwenye eneo lolote lile. Niliichukua nikakaa kwenye kochi dogo. Nikaifungua meseji ya kwanza huku nikiwaza Slum ni nani. Sikukumbuka kama kuna mtu niliwahi kumsevu akijulikana kwa jina la Slum. Sawa, lakini hakikisha na damu ipo sawa. Meseji ilisomeka hivyo. Nikafungua ya pili, nayo iliandikwa, usimchukue mpaka aanze kupeleka. Lakini lile la kwanza sawa. Haraka sana nilikwenda kwenye meseji zilizotumwa. Sikuona ngeni zaidi ya za kwangu. Nilipojaribu kufungua namba ya Slum nione ni ya mtandao gani, ikawa haifunguki. Niliweka simu mezani kwa kuamini kwamba huenda Slum niliwahi kumsevu nimesahau na sasa ametuma meseji kwangu kimakosa. Ili kujiridhisha zaidi nikaangalia salio nikabaini liko vile vile. Nikaangalia namba zilizopigwa sikuona ngeni wala zilizoingia pia sikuona ngeni. Zote nilizijua. Akili ikaniambia sasa niende jikoni. Nikawasha taa ya jikoni kwanza kisha nikaingia. Nilikuta kikalio cha sufuria cha jiko langu la gesi kina moto sana, kuashiria kwamba lilikuwa limetoka kutumika muda huo huo. Niliangalia sufuria zote nikaona zipo. Hakuna yenye moto wala yenye chakula kigeni kwangu. Nikayafuata yale mafuta aliyoleta Isha, hayakuwepo. Sasa niliumiza kichwa kutaka kujua nini ni nini. Kwa nini ndani ya nyumba yangu kumeanza kuonekana mauzauza? Mbona kabla Isha hajaja kufanya kazi sikuwahi kukutana na mauzauza yoyote yale? Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.